Clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, tupo site kama kawa, tuko pande ya Kisumu County pale mahali panaitwa Ahero. Nakwambia kila wakati tunatembea countrywide. Popote tuko pale, unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing ama renovation kama hii ambayo nimekuja kufanya hapa juu. Hii nimeitiwa kazi ya renovation kwa hii site. Tuko tayari tufika hapo kwa site yako, tuangalie nyumba yako venye iko na tukufanyie kazi mzuri. Nataka tuende moja kwa moja tukiangalia hii nyumba, naambiwa inanyesha sana. Hiyo nyumba inanyesha sana, na ndio maana nimeitiwa nikuje nibadilishe hiyo roof, niinue juu kidogo, ndio hiyo maji pate kwenda kwa speed, na tuweke mabati mzuri quality poa, ambayo ni mabati ya Decra. Naambia kila wakati mabati nzuri pale ni Decra, mabati ambayo ni ya kampuni ya MRM. Mabati yao iko sawa, kama ni gauge 28 ni gauge 28. Tufike pale juu tuone hiyo kitu venye iko ala. Haya, ukiangalia vizuri niko juu ya hiyo nyumba ambao mahali nilikuwa nawaambia tunafanya renovation kwa hii nyumba, na ile sababu ambayo imefanya niitwe kwa hii site. Kitu ya kwanza, nyumba ile angle ambayo imewekwa ndio inasababisha maleakage mingi, ni hii angle ambayo naona kaa ni ya 22 degree. Ukiangalia bado pande hii kuna hizi joint ambazo zinaonekana kwa hizi mabati zote, unaona joint zinaonekana, mabati zimekanyangwa vibaya, yani unashindwa hata wenye walikuwa wanafanya hii project walikuwa wanafanya nini. Ukiangalia bado msumari ziko juu, yani unaanza shindwa kwa nini walikuwa wanafanya vitu kama hizi. Alafu mafundi ambao wako pale wanafanya roofing pale, ukitumia hii mabati make sure ile angle ambayo unatumia isikuwe chini ya 45 degree please. Kwa wale mafundi ambao wanajenga na hii mabati, ukitaka client wako asilalamike pale, make sure hii mabati ambayo unatumia itumike na 45 degree. Kitu ya pili, make sure hizi mbao zako ambao unaweka mbao inaendanga na hizi step, venye step iko unaweka mbao ndio hii mabati ipate kulaliana vizuri. Sasa kama mbao ingine ingekuwa hapa na hapa, hii mabati ingekuwa imelaliana kabisa, huwezi ona joint, lakini juu imewekwa mbali, ndio maana zinaonekana hizi joint. Na tena kitu ingine, hii mabati kuna kuwa na design ya kukanyanga, si kukanyanga tu. Kama sasa ukiangalia hivi venye imekanyangwa mabati imebondeka, unaweza shindwa kwa nini walifanya kitu kama hii. Please mafundi, ukiwa pale, ukiwa umepewa kazi na client pale, make sure ile kazi ambayo unafanya ni kazi mzuri ambayo haitaleta maibu kama hizi. Clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, ukiwa na kazi ambayo unataka pale, nyumba yako imefanyiwa roofing vibaya, niko tayari nikuje nikubadilishie, na mtaona mimi zile nyumba ambayo mimi nafanya pale naibadilisha nyumba inarudi mpya. Kama ile nyumba ambayo iko pale si ya bei, hiyo nyumba tulikuwa tumeibomoa roof ya kitambo sana ya miaka ambayo imepita karibu almost 50 years, na tukaibomoa nyumba imerudi mpya kabisa. Ukiangalia nyumba ambayo ilikuwa pale kiwanja ndege, hiyo nyumba ilikuwa na roof zingine za kitambo, na tukaibomoa nyumba ikarudi mpya kabisa. Ile nyumba ambayo iko pale mahali panaitwa Maralal, ile nyumba ya Maralal saa hii hata huyu client ananiambia ile kazi ambayo umenifanyia iko sawa sawa kabisa. Kwa hivyo clients wangu, ukiwa unahitaji kuwekewa roofing, ikiwa ni renovation, ikiwa ni nyumba mpya, tuko tayari tukufanyie kazi popote mahali ulipo dunia mzima, tuko tayari tufike mahali tu uko pale, lazima tufike na tukujengee nyumba mzuri na utaenjoy sana na ile nyumba ambayo tumekujengea utafurahia kabisa. Nataka tena niwaoneshe bado side ingine, nataka nikuoneshe tena pande ingine. Sasa ukiangalia bado pande hii, just imagine hapa na hadi hapa, hapa kwote mbao hakuna. Alafu niambie hii nyumba itakosa aje kunyesha? Tena unaangalia huku kuna majoint joint mingi eh? Nilisema pale kama unataka kutumia mabati kama hii, kitu ya kwanza umake sure ile angle ambayo umetumia kwa hiyo nyumba iko juu. Make sure umetumia angle ya 45 degree kama ni mabati please. Kama ni mabati utumie angle ya 45 degree. Kitu ya pili, umake sure kutoka pale chini kwa mwisho pale kwa fascia board pale mahali tunaweka gutters, umake sure hapo hadi pande hii yote hivi juu hadi kule juu kabisa, umake sure ni mabati moja, mabati moja peke yake kutoka kule juu kule chini hadi pande hii ya juu, mabati moja. Ukiangalia kama hapa imeunganishwa mabati ngapi? 1 2 3 4 na kampuni wanakuwa na mabati mzima mzima, ikiwa ni 8 meters wako nazo, ikiwa ni 10 meters iko nazo. Na uzuri ya kuweka mabati mrefu, kitu ya kwanza Inafanya nyumba itokee vizuri sana. Kitu ya pili, inafanya nyumba isikuwe na leakage mahali popote. Kitu ya tatu, make sure umeweka mbao zako karibu karibu. Just imagine hapa naona kama ameweka karibu 3 feet. Hebu niletee futi. Ameweka karibu 3 feet. Just imagine hii si box profile, niletee futi pale. Hii si box profile ati kutoka pale hadi hapa. Hiyo ni kitu ambayo sijaiona. Please fundi, kama hujui kazi, kama kazi yako si roofing, wachana nayo. Wacha kuharibu vitu za wenyewe. Sasa hebu niambie, huyu client sahii anarudia kufanya tena hii roof, na alikuwa ashatoa pesa yake, amemlipa huyo fundi, alafu nakuja unafanya kazi kama hii, si mzuri. Mafundi, kama hujui kazi, kama kazi yako ni ya mason, fanya kazi yako ya mason. Kama kazi yako ni ya mbao, wewe fanya kazi yako ya mbao. Make sure ile kazi ambayo unafanya ni kazi mzuri, kushinda unamwambia client unajua kufanya hii na hii na hii, alafu unakuja unaharibu, unafanya vitu mbaya hapa. Tutakushika na tukupeleke ndani. Tumekataa kufanya kazi mbaya. Please fundi, muache kublock kazi. Kama hujui kitu, tafuta mwenye anajua na atakusaidia ufanye kazi poa. Kama wewe ni fundi wa mason, nitafute Musa the King of Roofing, nikuje tufanye hiyo kazi na nyumba itatoka vizuri, na hakuna siku huyo client atakulaumu hata siku moja. Huyu client sasa hivi venye anasikia na huyo fundi ashamfanyia kazi, ashatoka na ashamlipa. Imagine hata ashalipa, alafu anakuja anagonga msumari vibaya, anagonga hadi mahali ambayo maji inapita. Just imagine, hiyo kitu inauma sana. Kwa hivyo ukiwa pale, ukiwa client, please mwache kufanyiwa kazi na watu ambao waelewi kenye wanafanya. Nitafute Musa the King of Roofing, tukuje tukufanyie kazi poa, na najua utafurahia sana. Nataka niwachukulie measurements kidogo venye hii mbao venye imewekwa mbali. Just imagine kutoka hapa mpaka pale, zingine ziko futi 4, zingine ziko futi 3, na imagine ni kitu ambayo inaachanishwa na 1 feet peke yake. Ndio hizi steps venye hizi steps ziko hivyo, ndio mbao zinafaa kuwekwa. Si ati tunaweka futi 3, futi 5, hapana. Una deal na kulingana na venye. Ukiangalia kutoka hapa kwa hii msumari hadi kwa hii ingine imewekwa 31 inches. Imagine 31 inches kutoka pale mwisho hadi hapa 31 inches, na ni kitu ambayo unafaa uweke 1 feet. Inafaa kama mabati yako mbao yako imelock hapa, ingine ilock hapa, ndio isaidie hii joint kuacha kupanuka hivi. Juu joint ikipanuka hivi, maji inaanza kupenya hapa na bado nyumba inaonesha picha mbaya sana. Juu hii joint inafaa kulaliana kabisa, inafaa ilaliane vizuri ndio isipate kuleta leakage ama hiyo nyumba ipate kuonekana vizuri. Kwa hivyo ukiwa tu pale unahitaji kufanyiwa kazi poa, usikubali kubahatisha ule mtu ambaye atakufanyia kazi. Make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi ni mtu ambaye anaelewa kenye anafanya kwa nyumba yako. Nyumba yako ni ya muhimu sana, inafaa ifanywe vizuri. Tusonge mbele pamoja tu, nichukue measurement zangu za hii nyumba ndio nipate kufanya quotation na mambo itakuwa sawa sawa. Tusonge mbele pamoja, asante. Okay, sasa ndio nipate measurement quotation ya hii nyumba lazima ni make sure nimefuta futi yangu kutoka kwa hii kona hadi ile kona ingine, ndio nipate mbao ambayo zinatumika kwa hiyo nyumba, mabati, kila kitu. Lazima nichukue nijue kwanza upana ya nyumba, urefu yake na upana yake. Kitu ya kwanza napima ndio nipate kujua. Shika hapo mwisho hapa hivi. Okay. Kutoka pale mwisho ambao nimeona na tumeshikia futi pale hadi hapa ni 34.5 inches. 34 ni feet, 0.5 in inches. Kwa hivyo sasa nikishapata hiyo, ninarudi sasa, najua hii nyumba upana yake, urefu yake ni 34, 34.5, 34.5, ndio nipate mbao itachukua mbao kiasi gani, mabati itachukua mabati kiasi gani. Sasa lazima nijue urefu ya nyumba na upana yake. Kwa hivyo ni 34.5. Sasa tujue tena pande ya nini, pande ya ufupi juu tumeshajua urefu yake. Sasa usonge kuja uende pale hivi.
Haya, umeshikia mwisho. Haya, upana hii nyumba iko na 28.6. Sasa hiyo ni upana ya hiyo nyumba. Kwa hivyo sasa inafaa upana ya hii nyumba ni 28.6. Sasa mimi naongelea feet. Feet. Sasa mahali ambayo tunatumia kwa hii nyumba kama tie beam ni pande hii ya 34.5. Kwa hivyo kutoka hapa tuseme 34, hii urefu ya hapa 34.5, 34.5 feet. Alafu sasa katikati yake inakuja ukichukua 34, 34.5 divided by 2 inaniambia 17.25. 17.25 ndio katikati ya hii tie beam. 17.25. Okay, nataka ni ndio hii nyumba inuke kidogo, nataka kutafuta king post. Ndio najua ikiinuka kidogo inasaidia hizo leakage, nyumba isipate leakage mingi pale. Kwa hivyo nasema 34.5 divide by 3 ninapata 11.5. King post ya hii nyumba itakuwa 11.5. Najua upana ya nyumba ndio inatupea king post pale. Kwa hivyo king post yangu itakuwa ya 11.5 king post ya hii nyumba sasa, na inakuwa katikati. Sasa kutoka hapa hadi hapa ndio mwisho ya hii nyumba. Kwa hivyo inafaa niichore hii laini kutoka hapa hadi hapa hivi. Alafu kutoka hapa mwisho ya hii tie beam hadi hapa juu ya king post inafaa kuwa na rafter. Rafter yake itakuwa, ukiongeza hii 2 feet hapa varanda, itakuwa 22.6 feet. Sasa kutoka hapa kwa 22.6 hapa ndio mabati zinalalia. Hapa mabati ya Decra zinalalia hapa. Na mabati ya Decra msisahau tulisema pale mabati nzuri ni ya kampuni ambayo ni ya MRM. Na mabati ya Decra inakuwa 370 centimeter. Kuna wengine wanasema 370 na kuna wengine wanasema 370 kama, na kuna wengine wanasema 37. Kwa hivyo mimi nasema 370 centimeter. Okay. Sasa 370 centimeter, nikitaka kujua kwa mfano hapa pande ya 22.6 nikitaka kujua mabati ambayo inaweza ingia hapa ni ngapi, ninachukua calculator yangu hapa, ninasema 22.6 the times 12 inapata 271 inches. 271 inches. Mabati ya Decra inakuanga na 15 inches. Ninasema divide by 15 ninapata inakuja 18.8 pieces, laini moja hivi kupanda juu kutoka hapa chini, kutoka hapa hadi kule juu inapata 18.08. Hizo sasa ni pieces ambayo itaingia kutoka hapa chini hadi kule juu, na msisahau bado tuko na side ingine, side ingine bado tuko na hii side bado. Kwa hivyo bado hii side juu imetoshana, inapata ni 18.08. Sasa mabati zangu yenye inatoka hapa kutoka hapa hadi hapa in pieces. Kwa hivyo sasa upana hiyo nyumba iko na Ukiongeza ilikuwa na 20 20 28.6 28.6. Sasa nasema 28.6, urefu ya hiyo mabati inakuanga na 28 tukisema 28.6, ndio nipate hiyo urefu ya mabati yenye mabati ambayo inaingia kwa hiyo upande ya upana, sorry, pande ya upana unaongeza bado kuna ile ya kidhaku ambayo tunaongeza futi 2 side moja, kwa hivyo side ile ingine na side ingine inakuja futi 4, kwa hiyo inakuja 32.6. 32.6 divide by mabati yangu iko na urefu ya 48 inches divide by 48, sorry, kwanza kitu ya kwanza na divide by 32 divide by 32 divide by 12. 12 ni inches, ndio nipate iko na inches ngapi. Kwa hivyo nafanya hivi 32 times 12 inakuja 391. 391 divided by 48 inches inapata 8.15 in pieces. Kwa hivyo hiyo tunasema kama 9 pieces. Kwa hivyo nyumba yetu mabati inaenda pande fupi, pande fupi inaenda 8 pieces, pande urefu inaenda 18.9, 18.8.08. Kwa hivyo nasema 8.15 times 18 18.08 inakuja 147 3, 147 point point 352. Haya, sasa ukishapata hiyo unarudi sasa unaandika hii ndio tusipotee. Unachukua 147.352. Ukishapata hii hesabu ya hiyo sasa, hii inaingia pande moja peke yake. Hiyo sasa ni pande moja. Unachukua hii 3 147 147 3 352 times 2. Kwa nini tumefanya hivyo? Juu hii nyumba sasa tulihesabu pande hii, sasa tuna times by 2 tunapata 2 297 294.704 mabati yetu ambayo inafaa tutumia hapo, lakini juu kuna hii bado, kuna hapa ambao tunaongeza futi 2 ndio hii roof ikue. Kuna hii kadogo yenye imepita ambayo tunaita corner pin. Tunaandika hii tumepata times 2, tulipata ni 294.7 plus tutatumia mabati tatu step tatu. Kwa hivyo tunasema tulipata hapa, tulikuwa tumepata mabati yetu inaingia 8.9, kwa hivyo ni 9 times 3 tunapata ni 27 pieces plus 27. Sasa tunaenda tunaandika ile ambayo tulikuwa tumepata hiyo yote, tuongeze hizo line tatu ambayo tunaongeza pale ndio ipate corner pin. Kwa hivyo tunakuja 294.704 plus 27. Kwa hivyo mabati yetu ambayo tunapata ni 3 320 321.704 mabati ambayo hiyo nyumba inachukua. Kwa hivyo inachukua 321.70 mabati ambayo inafaa kutumika. Kwa hivyo tuseme ni 120 322 juu ya hizi point 322 mabati ambayo tunafaa kutumia in total iron sheet. Sasa mabati yetu ambayo tunatumia ni 322 ni ya Dekra pieces. Hiyo ni Dekra, mabati ya Dekra. Kwa hivyo hiyo nyumba inachukua mabati 322.
mabati ambayo inachukua kwa hiyo nyumba tu ambayo umeiona hapo, tumekuchukulia video vizuri. Ukitaka kujua mabati tunafuata tu hizo hesabu zetu venye tumefanya, na bado ukitaka kujua mbao unachukua hii measurement ya tie beam kama ilikuwa na 30 34.5 times, alafu pande ingine ilikuwa na 28.6 times. Sasa tukitaka kujua hii nyumba inachukua truss ngapi kwa ufupi, ndio ukitaka kujua hizi mbao ambayo itatumika unasema 28.6 divided by, tunataka tuachanishe na futi mita moja moja, lakini saa hiyo ni mita moja inakuwa futi 3, kwa hivyo inakuja 9.5. Kwa hivyo hiyo ni 10, hiyo sasa ni 10. Kwa hivyo tunasema 10, hiyo ni 10 truss 10. Kwa hivyo tumepata kwanza truss zetu ambao tunafaa kutumia ni truss 10. Kwa hivyo hii ambayo iko na 34.5 ndio tutakuja hapa tuongeze 34.5 plus kimbos mnakumbuka kimbos tulisema ni 11.5, na tukasema rafta yetu ni ya 22 22.6, unapata inakuja 68 68.6 68.6 68.6. Kuna rubbers ambayo tutaipiga ishike sasa isupport hiyo nini isiwai sag Z ambayo itatumika huku kama hizi ambayo inatumika kama members ambayo ya kushika ile tie beam na hizo rafter. Ndio hiyo nyumba ukijenga pale hiyo roof, hakuna siku hiyo roof itateremka. Kwa hivyo truss zetu zitakuwa zikikaa hiyo, lakini ikipigwa ceiling haitaonekana hizo mbao tena, itakuwa sasa imetoshana vizuri. Tutaweka level kabisa na kamba itembee kama kawaida. Kwa hivyo sasa hii truss yote kama tumepata hii 68.6, kwa hivyo hii truss ukijaribu ku approximate kama hii itaenda futi, hii itaenda kama kitu kama futi 10, hii ingine 10, 10, hii ingine utaipea futi 8. Kwa hivyo tuseme 10 plus 10 plus 8, koja sorry, hii ya 10 na hii ni mbili, 10 10, kwa hivyo ni 20. Turudi tena 8 8 inakuja 16 16. Haya, alafu tunarudi tena kwa hii ya 5 5, kwa hivyo hiyo ni 10. Kwa hivyo tunaona truss yetu inakuja karibu truss moja inachukua 120, tupea approximate ya 120 juu ya kukatakata. Alafu usisahau kuna hii, ndio maana nimeweka ikuje, kwa hiyo inaingia sana sana futi 6. Unaona imekuja hesabu yangu ya 120 vizuri sana. Kwa hivyo tunasema 120 times 10 inakuja 1200 feet, 1206. Sasa huwezi andika ati 1206 juu kuna kukata, lazima uongeze kama hiyo kidogo ikuwe 13 1300. Truss zetu ni kama sasa hii itakuja kitu kama 13 13 1300 feet kwa truss zote hizo 10. Kwa hivyo hizo truss zote 10 zinachukua 1300 feet. Hiyo truss zote 10 unapata inachukua 1300 feet. Kwa hivyo tu ukitaka kuchukua measurement lazima kwanza make sure umechukua nyumba yako yote measurement upate total material. Ukitaka mshumari hizo mshumari ambayo itatumika kwa hiyo truss, mahali moja unapiga mshumari tatu. Sasa ukitaka kujua mshumari ya hii truss unaweza chukua mshumari ngapi? Hapa ni 3 6, si ndio? Sasa unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ukitaka kujua hiyo nini itachukua mshumari ngapi, unasema 3 times 3 3 times 11, sorry, times 11. Naona na nini truss moja inachukua 33 pieces ya mshumari times 10 inachukua 330 hizo truss zote, na bado kuna pahalini ya 22. Sasa hapo inategemea na mahesabu yako kulingana na venye utafanya.
Juu kila mtu na mahesabu zake hapo. Kwa hivyo tu ukiwa pale unahitaji kufanya hesabu zako, unahitaji kufanyiwa kazi yako hapo. Kitu ya kwanza unachukua measurements. Ukishachukua measurements za nyumba ndio sasa unapata mabati, unapata mbao. Ndio sasa pale ukipeana nini zako, quotation yako ya mbao, mabati, make sure kwanza umechukua hesabu zote ya nyumba, urefu ya nyumba na upana yake, ndio upate mabati na mbao, kila kitu na pamoja na leba. Kwa hivyo kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina yanajulikana kama Musa the King of Roofing. Ukitaka kuona kazi yetu kila wakati, ingia hapo kwa YouTube, inajulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure umesubscribe my YouTube channel hapo, bado TikTok bado ni Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja hapo. Bado FB ni Musa the King of Roofing. Na usisahau kuna namba ambayo iko hapo chini, tutasonga mbele pamoja tukiendelea kufanya kazi, na hata ikiwa mbali kiasi gani tutafika pale na tukufanyie kazi poa na utafurahia sana. Tukirudi site, mtaona venye hiyo nyumba tutakuwa tumeset kila kitu, itakuwa imetoka vizuri sana na mambo itakuwa sawa sawa. Asanteni sana clients wangu wa diaspora. Kama ni mchana uwe na mchana njema, kama ni jioni uwe na jioni nzuri, kama ni asubuhi ushinde salama kabisa. Nawapenda sana clients wangu wa diaspora, muwe na wakati njema na Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana juu mmekuwa mkinifuatilia hapo kwa chaneli yangu ya YouTube, hapo kwa chaneli yangu ya TikTok, na nawapenda sana. Kama sio nyinyi sijui tungekuwa wapi, lakini juu mmenishika mkono, mmekuwa pamoja na mimi. Nawapenda sana clients wangu, muwe na wakati njema na baraka za Mwenyezi Mungu. Bye bye.